Yetulilia ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua, yalia yalingania, Kudusi yetulilia ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aqsa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya Amini. Vipi leo umenasa na muovu mzayuni?
Yalia yalingania, Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia, Yahudi kuichukua.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo bado na Al-Aqsa, Al-Quds, Palestine, Gaza, tukiwa bado tukizungumzia hili swala muhimu kabisa ambalo lazima kila Muislam alipe kipaumbele na awe analihadithia, analizungumzia wakati wote ule, ili tuhakikishe kwamba tupo pamoja na ndugu zetu kule Palestine, tupo pamoja katika kuwasaidia, katika dua zetu, katika lolote lile ambalo tutaliweza kufanya kwa ajili yao. Leo katika kipindi cha leo tutaishi na tabia. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisifika na tabia njema, bal alisifika na Uislamu ambao ulikuwa unaonekana katika vitendo vyake na kila jambo na kila mtu, bal hata na wanyama na miti na vitu ambavyo ni tunaishi navyo katika ulimwengu, hadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani, akamwambia hivi: wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako Muhammad una tabia zilizokuwa bora kabisa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisifika na hizo tabia, akasisitiza kwamba na Waislamu vile vile wawe kigezo chao ni yeye katika maadili yake, katika muonekano wake. Hata Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha alipoulizwa kaifa kana khuluq an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, vipi zilikuwa tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema tabia zake zilikuwa ni Qur'ani ambayo inatembea katika ardhi. Yale ambayo yapo katika Qur'ani, basi Mtume alikuwa akiyatafsiri kwa vitendo vyenye kuonekana, akawa ni Qur'ani ambayo inayotembea. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watakaokuwa karibu nami zaidi siku ya Kiyama ni wale ambao watakaokuwa na tabia bora zaidi. Kwa hivyo tabia ni kitu muhimu sana. Ndio maana mmoja katika wanaosema anasema hivi: ad-dinu kulluhu khuluq, dini yote ni tabia. Faman faqaka fil khuluqi faqad faqaka fid din, na atakayekushinda katika tabia basi amekushinda katika dini. Atakayekushinda katika maadili, ina maana akajipamba na maadili mema, basi huyu amekushinda katika dini. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hadithi zote hizi na aya ambayo tumeitaja inaambatana vipi na watu wa Gaza? Na tunazungumzia Gaza. Gaza vile vile ndugu zangu Waislamu, naam, imepiga mfano mkubwa, mfano murua, mfano mzuri kabisa katika kutekeleza na kuonesha tabia za Kiislamu, bal ukawa ni Uislamu wenye kutendeka kwa vitendo katika mji wetu mtukufu wa Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au urudishe katika mikono ya Uislamu mji wa Gaza, lakini pia na msikiti mtukufu wa Al-Aqsa. Ndugu zangu Waislamu, Al-Gaza, ajabu ya tabia za watu wa Gaza. Watu wa Gaza wamepiga mfano mkubwa kabisa. Yaani tukizungumzia leo tabia za watu wa Gaza, walisema je, Rashid Shukeri leo anazungumzia masahaba, anazungumzia enzi ya mwanzo kabisa katika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi na masahaba zake, au anaishi katika enzi hizi ambazo tunayoishi nayo, tunayoenda nayo, au ni kweli haya ambayo anayosema ndugu yetu Rashid kuhusu watu wa Gaza? Naam, ndugu zangu Waislamu, fuatilieni mitandao, mtaona maajabu makubwa kabisa kuhusu watu wetu wa Gaza na kwamba wana Uislamu kwa vitendo vyenye kuonekana. Jambo la kwanza kabisa, wapendwa watazamaji, yani Gaza kama tunavyojua imepatikana na maafa. Yani kuna nyumba takriban 50% ikiwa ni magorofa au manyumba, 50% yote imeshateketezwa na adui wa mwanzo wa Mwenyezi Mungu, adui wa kwanza wa Uislamu, Mzayoni au Myahudi.
Kwa hivyo mji mzima umeteketea, wafu ni maelfu, waliobaki majeruhi ni maelfu, waliobaki katika majonzi na masikitiko ni maelfu au mamilioni ya watu. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, katika mazingira magumu kama haya, mazingira magumu kama haya, je, unaweza kufikiria kwamba kuna watu ambao bado wapo katika msimamo thabiti, imani yao madhubuti kabisa, uchamungu wao wa hali ya juu kabisa, pamoja na kuwa mazingira yote haya ambayo na maafa yote haya na majanga yote haya ambayo yamepata? Naam, watu wa Gaza, watu wa Falastini, watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, wamepiga mfano mkubwa kabisa katika hali kama hii. Kama tunavyojua wapendwa watazamaji, wakati wa vita vikali kama hii, hasa tunapozungumzia ya kwamba hata misaada haipenyi, haingii kwa kiasi ambacho kitaweza kuwatosha waliofikwa na maafa wote jumla jamala. Misaada inayoingia ni michache mno, lakini pia vipi watu wa Gaza wameweza kuhimili, wanaweza kuishi, wanaweza kukinai, wanaweza kumshukuru Allah, wanaweza kumtaja Allah, wanaweza kuendelea na ibada zao, wanaweza kuendelea na maisha yao. Wallahi nimezingatia jambo moja la ajabu kabisa, hata yani ukilifikiria utasema labda katika filamu au labda ni muujiza. La, hapana ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo Gaza na hawa ndiyo wananchi wa Gaza na haya ndiyo malezi ya Kiislamu ambayo wanayapata watu wa Gaza au walioyapata watu wa Gaza. Hivi unaweza kuamini au hata katika akili yako kupitia kwamba katika magofu kama yale majengo ambayo mji umebomoka, manyumba yao yamebomoka, lakini pia inafanywa sherehe ya harusi katika magofu yale, wakitoka bwana harusi amependeza, bibi harusi vile vile amependeza, na wanapiga vigeregere. Watu wa ajabu namna gani wamekinai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajaa katika nyoyo zao. Ndugu zangu Waislamu, hakuna jambazi katika mji wa Gaza, na pamoja na kwa yote haya ambayo yatokea, unawauliza. Na kuna mmoja katika waandishi wa habari alipita kwa sababu alikuwa anaona mambo ya ajabu kabisa yanaonekana katika mji wa Gaza. Hawa watu wana imani ya namna gani? Hawa watu wana uchamungu wa aina gani jamani? Aliuliza swali, je, pamoja na matokeo yote haya, majanga yote haya, je, Gaza kuna majambazi? Gaza kuna wizi ambao wanaiba? Akasema huwezi kupata mwizi wala jambazi, kwa sababu ukiangalia katika nchi zingine ambazo sio Gaza, nchi zingine ambazo sio Al-Quds, sio Palestine, ikitokea maafa kama haya, labda mafuriko, labda mitetemeko, labda mvua kali, watu wakaharibikiwa maisha, basi hapo kwa hapo utaanza kuona wizi, wabakaji, utaona watu ambao wanaingia katika maduka, katika mabekari ya mikate, wakiiba, wakipokora, wakifanya kadha. Lakini hili halikupatikana kabisa, ndugu zangu Waislamu, katika mji wa Gaza. Wewe katika moja nchi za wanazoziita zimeendelea, nchi ambazo zimeondoka katika fitra, inatosha yani lisali moja tu au saa moja tu umeme uzimike usiku, basi utaona ubakaji, uwizi, nini, ujambazi, yote utaona katika saa hiyo, saa hilo limoja. Basi maajabu na maafa ya kuzimwa umeme saa moja itaonekana katika hali mbaya kabisa. Lakini watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, utauliza, je, Gaza kuna polisi? Hata polisi hamna, hata walinzi hawapo, lakini wao kuna kitu ambacho kimewapamba nacho ni muraqabati llah, kumchunguza Mwenyezi Mungu kwamba wa huwa maana, yupo nasi popote pale tulipo, anatuona, anatusikiliza. Huyo ndio kumstahi. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watastahi minan nasi wallahu ahqqu an yustahya minhu. Unaonea haya wanadamu wakati ulitakiwa umuonee haya zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, naam, wana njaa, naam, wana kiu, nyumba zao zimebomolewa zote zote zote. Yaani kuna baadhi ya nyumba, katika mambo ya kuzingatiwa hapa, kuna baadhi ya nyumba ndio zimebomoka, huenda zimebomoka upande fulani, upande mwingine uko salama salimina, huenda upande wa jikoni pazima, friji labda sehemu ya chakula, michele ile pale. Je, watu wa Gaza wanathubutu kwenda kuiba kwa sababu mtu wake ameharibikiwa au mtu wake hayupo au watu wa nyumba wote wamekufa? Hapana.
Pamoja na kuwa hakuna polisi wala hakuna walinzi, bal polisi wao wa kwanza au mlinzi wao wa kwanza ni Allah jalla jalla, ambaye wanamhofu wasije wakaiba au wakafanya chochote, wanahifadhi amana ili wasije kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kuzingatiwa sana ndugu zangu wapendwa Waislamu. Sasa watu wa Gaza wanaishi vipi ndugu zangu Waislamu? Kwanza kabisa katika hali kama hii, hapa ndiyo inaonekana wazi kabisa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairun nasi anfa'uhum linnasi, mbora wa watu ni yule mwenye kuwafaa watu zaidi. Na Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almu'minu lilmu'mini kalbunyani almarsus, mu'mini kwa mu'mini ni kama vile jengo moja ambalo limejengwa madhubuti kabisa. Yashuddu ba'dahu ba'da, wao wanashikana, wanasaidiana, wanabebana, wanasaidiana katika kila hali, hasa inapokuwa katika hali ya majanga kama haya. Basi hili linaonyesha kwamba watu hawa wanajali sana au wanamjali sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo watu wa Gaza, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, wanaishi vipi? Watu wa Gaza kwa ujumla, mpendwa mtazamaji, wanaishi vipi? Wanaishi vipi? Hii ndio swali muhimu. Hivi unaamini kwamba watu wa Gaza wanagawana mkate uliokauka? Tena hapa napozungumzia wanagawana, sio moja amtangulize yule anayemjua, labda mtoto wake, labda jirani yake, labda mmoja katika kabila lake. Hapana, wanagawana mkate uliokauka au mkate uliopatikana katika wakati husika, ili kila mmoja angalau apate kuonja mkate au ale. Na kula kwao hapa sio kana kwamba wale mpaka washibe, yani unadanganya kwamba vile yani mtu ili mradi upate kula tu. Na hivi ndivyo wanaishi watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu. Kulala sasa, katika upande wa kulala, hivi unaamini? Nakwambia haya maneno, nakwambia ndio ukweli ambao ukichungulia, ukijaaliwa uchungulie ndani ya Gaza, utayaona haya ninayozungumza ni ukweli ambao unaonekana, bali ni Uislamu ambao unaonekana kwa vitendo. Mpendo mtazamaji, katika upande wa kulala, malazi vipi na kuwa kama unavyojua manyumba, yani wewe unapozungumzia Gaza, 50% ya manyumba yamebomoka. Ina maana 50% ya familia hawana malazi. Lakini pia katika mazingira kama haya utakuta kuna magodoro ambayo yameokotwa au yameletwa kwa sababu ya misaada. Watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, wanagawana hata wakati wa kulala. Allahu akbar! Ina maana wewe lala masaa 3, alafu nipishe mimi nilale masaa 8, wapishe watoto walale, nyie laleni pale. Yani wameonesha mifano ya ajabu katika mkono kwa mkono, bega kwa bega, katika shida zao, mambo yao na kila kitu chao. Tena hili nakwambia wanalifanya bila wao kutambuana wala kujuana. Anayetoka mashariki ya Gaza, anayetoka magharibi ya Gaza, anayetoka kusini wa Gaza, anayetoka popote pale anapotoka huyu mtu, basi wanajua kwamba huyu ni mwenzetu huyu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi wa man satara musliman satarahu, man satara musliman fi dunya satarahu Allahu ta'ala fi al-akhirah. Yani atakayekuwa katika kukidhi haja ya ndugu yake Muislamu, basi Mwenyezi Mungu atamkidhia haja zake. Na Muislamu bila shaka ni yupo katika kuona haja za mwenzake, kwa sababu hana kheri yule ambaye hana kheri na jirani yake, hana kheri yule ambaye hana kheri na nduguze, hasa tunapozungumzia ndugu zake Waislamu. Lakini pia ndugu zake Waislamu wanagawana hata upande wa maji. Haya maji kama unavyojua, Mazayuni, maadui wa Mwenyezi Mungu, almaghdubi alaihim, hawa walioghadhibiwa hawa Mazayuni wamewakatia wa Gaza maji, umeme na vile vile maji na umeme. Kwa hivyo maji hamna, umeme hamna. Sasa maji wanapata vipi? Maji yanayopatikana kule Gaza Ndiyo wanagawana, hata kama yatakuwa hayo maji wanayokunywa ni matone au kwenye kizibo cha chupa ya maji, wagawane ili muradi ulimi upate maji, upate unyevunyevu wa kuendelea kuishi. Watu wa Gaza mmetuchosha wallahi alazim kwa akhlaq zenu. Tunajiona sisi ni mambilikimo wadogo kabisa, ambaye si chochote si lolote mbele ye. Ndugu zangu Waislamu, tukiendelea katika kipindi chetu, Mwenyezi Mungu akibarikie, tunapozungumzia kupanga mistari ya zamu watu wa Gaza. Bila shaka mnavyojua ndugu zangu Waislamu, watu wengi, narudia kukumbusha kwamba watu wengi wamepoteza malazi na makazi. Sasa kuna mistari inapokuja misaada au kuna bakery moja ambayo imepika mkate kwa mfano, natoa mfano, nafuatilieni mitandaoni mtakuta haya nayasema mimi ni kweli. Yaani msitari wa zamu, unapopanga msitari unaweza kusimama katika msitari kutokea masaa 3 mpaka 8 ili ufike katika zamu upate kile ambacho utajaalia kukipata, kama ni mkate au mfuko wa sukari, mfuko wa chumvi wa hakadha, au unga au chochote kile. Sasa watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, wana Uislamu, Uislamu ambao unaonekana kwa vitendo. Vipi? Msitari nimesema unaweza kuwa wewe labda zamu yako ni ya 200 mpaka ufike kwenye sehemu ya ugawaji. Unaweza kuwa namba yako namba 250 uko nyuma 200, ili ufike kule unatakiwa labda upate masaa kwa masaa. Kuna watu wanasimama katika msitari masaa 8, sio kwa ajili ya nafsi zao, anataka tu chakula, sio chakula cha starehe, apate sandawichi, apate sijui baga, hapana, chakula cha kukimu na kuimaliza siku yake kwa chochote ili abaki hai, chakula cha kumwacha abaki hai tu. Sasa lakini katika majanga kama haya, katika nchi nyingine ambazo sio Gaza, unaweza kuta kuna vurugu mechi, watu wanaweza kupigana pale mstarini, umechukua zamu yangu. Lakini watu wa Gaza wakiona mtu kongwe, mzee au mwanamke amesumbuliwa na kukaa katika zamu, bali hawamweki aslan katika zamu, anamtanguliza mbele, nenda kamwanzeni huyu kwanza, huyu ni mwanamke, huyu anaweza kutuzaa. Tabia. Anasema sallallahu, sio pamoja nasi yule ambaye haheshimu wakubwa wala hahurumii watoto. Hii inaonekana wazi kabisa kwamba watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, wana heshima, wana akhlaqi, wana tabia. Ndio maana anapokuja mwanamke ambaye amekuja katika mstari, basi atatangulizwa kwanza, achukue yeye kule mbele. Wewe umesubiri masaa 8 na bado unampa mtu ruhusa akutangulie, unaongeza muda kusimama katika mstari. Akhlaq zipi mnatufundisha watu wa Gaza? Akhlaq zipi ambazo mnatufundisha watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu? Na huyu nimesema anayekuja kuchukua chakula sio kana kwamba anachukua chakula cha kustarehe. Kuna watoto wake kule ambao wanamsubiri, na huenda akirudi kule asiwakute wameshakufa au wameuawa na mazayuni, maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasaidiana katika kila jambo watu wa Gaza. Katika vitu ambavyo wanasaidiana vile vile, ndugu zangu Waislamu, katika kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata sawa sawia kile ambacho anachokihitajia. Kitu kimoja ambacho kimetushangaza sana wapendwa watazamaji, katika upande wa watu wa Gaza, yani kama tulivyozungumza katika kipindi cha jana, ukichungulia Gaza utakuta masaa 24 mabomu yanamiminika kule, lakini upendo wa nchi, upendo wa ardhi, upendo wa Al-Quds, upendo wa Al-Aqsa unawafanya watu wa Gaza wanafanya maajabu makubwa sana. Hivyo naamini mipakani kuna wale ambao walikuwa nje ya Gaza wakati ndio vimeanza vita, walikuwa nje ya Gaza au walijaliwa kutoka. Hivi naamini pamoja na yote haya ambayo yanajiri kule, kuna watu mipakani wanajitahidi usiku na mchana, wanalala mpakani. Kwa nini? Wanataka kurudi nyumbani, wanataka kurudi Gaza, waingie tena Gaza, warudi Gaza, pamoja kwa wanajua kwamba Gaza huko huenda labda hakukaliki, lakini wanataka kwenda kwao. Mapenzi ya Al-Aqsa, mapenzi ya ardhi, na hawataki kabisa kuiacha Gaza kwa sababu kuiacha ina maana wewe mmoja sababu ya kushindwa katika upande fulani wa Uislamu, na huenda mzayuni anakufurahia wewe kwamba umetoka. Kwa hivyo anakaa juu ya vichwa vya mzayuni mpaka yeye ndo atokome na sio yeye. Kwa hivyo hili vile vile la kuzingatia namna gani hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu za Uislamu, alipotolewa na watu wa Makka, akawa anautazama mji wa Makka wakati anauaga, asema najua kwamba wewe ni mji ambao anaupenda sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni mji ambao anaupenda sana mimi katika nafsi yangu. Wallahi laula anna qaumaka akhrajuni ma kharajtu, laiti kama watu wako hawakunitoa Makka basi mimi nisingetoka kabisa. Na hili ndio wanalionyesha watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, wanataka kurudi tena nyumbani. Naam, na hili ni wazi kabisa, inasema slide yetu, wakati wa shida inapita chujio, inapita chujio. Nimesema katika moja ya nchi za zilizoendelea zilizoondoa maadili yani ndani ya masaa tu, ndani ya masaa tu au lisali moja au saa moja, umeme usiku uzimike, basi ikiwashwa taa utakuta maajabu yaliyofanywa katika mashop center, katika maduka makubwa makubwa, TV mpya zitaibiwa, makompyuta yataibiwa. Hapo ni saa moja tu, pamoja na kuwa polisi wapo, huenda jeshi lipo, lakini hata ukatili wanaweza kuuana. Ubakaji utaonekana katika saa moja, ujambazi wa kuiba magari utaonekana ndani ya saa moja. Hizo nchi ambazo zinaita zimeendelea zimeondolewa. Wakati wa shida hapa tumesema chujio inapita, ina maana Allah mtukufu anawatazama. Mlikuwa katika wakati wa raha, mnaishi maisha kawaida, kumbe kuna mtihani ambao upo njiani kuja kuzipima zile imani zenu mlizokuwa mkidai kwamba zipo wakati wa raha zenu. Na ndio katika majanga kama haya, katika maafa kama haya, katika vita, Allah mtukufu anakuja kupitisha chujio yake. Wasafi wanapita, wachafu wanabaki katika chujio ili watupwe motoni. Hili lazima tulizingatie sana kwa watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu. Naam. Nimesema hizi tukilinganisha na nchi zilizoendelea, tutaona mauaji, wizi, ubakaji na mengine mengi ambayo yatafanyika ndani ya saa moja. Duka moja katika maduka, unajua pale Gaza, yani wewe angalia, jaribu uandike Gaza kabla alharb, andika katika Google Gaza before the attack au before the war, Gaza kabla ya vita, andika ujione namna gani Gaza ilikuwa nzuri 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 nzuri, inastahili kutembelewa. Na baadhi ya watu waliokwenda Gaza wanajua uzuri wake Gaza. Lakini sasa ndugu zangu Waislamu, kama Gaza ilikuwa nzuri, bila shaka ilikuwa ni nchi ya kawaida. Kuna mashop center, maduka makubwa makubwa, kuna maduka ya kawaida kawaida, kuna hili kuna lile, maisha ya kawaida kama nchi ya kawaida shehe. Lakini moja ya maajabu ambaye walionyesha watu wa Gaza ni kwamba lilibomoka shop center moja kubwa. Hilo shop center lina kila mahitajio yako, lina kila aina ya mahitajio ya kusukuma siku kadha mbele. Lilibomoka sehemu fulani, likabaki sehemu fulani lipo. Ina maana mastoo yake bado yapo, baadhi ya mashelf ambayo yana vitu vyakula, vinywaji vipo pale. Je, unadhania kwamba watu wa Gaza na njaa zao na kiu chao na haja zao za mavazi ziliwapelekea wao kusema tumepata cha bure? Wanasema walisimama kwa wingi nje ya shop center, walisimama nje ya shop center hiyo nje alafu na kuongeza, wakati limebomoka hilo shop center, usiseme kulikuwa kuna polisi. Gaza hamna polisi. Usiseme kuna walinzi, hapakuwepo mlinzi hata mmoja. Mlinzi wao ni Allah.
Mlinzi wao ni Allah jalla jalaluhu peke yake, kwa sababu anajua anawaona na anawasikia. Wanajua chochote wakifanyacho watahesabiwa na Allah. Hakuna mlinzi, hakuna polisi. Allah peke yake wamefunga mlango kumuasi faqattu. Sasa wamekaa pale nje wanasubiri mwenye duka aje, ili kama ye mwenyewe atatoa tunuko, atatoa chochote, aanze kuwagawia. Lakini hakuthubutu mmoja wao, hakuthubutu mmoja wao kuingia kuchukua, aseme tumepata na mimi nina njaa na watoto wangu wanalilia njaa kule nyumbani. Kamwe haikutokea hiyo. Watu wa Gaza, ndugu zangu Waislamu, hawa sio mchezo. Watu wa Gaza sio mchezo. Swali nauliza, kuheshimu zamu katika janga kama hili lina maana gani kwako? Kuheshimu zamu katika janga kubwa kama hili, mtu anakaa katika msitari, wala hanung'uniki wala hasikitiki wala yani itokee labda hivyo vitu ambavyo anaviendea vimeisha, utasema alhamdulillah. Watasema watu wa Gaza alhamdulillah. Sehemu nyingine sio vurugu ya mechi ambayo itakayotokea, wapendwa watazamaji. Usiombe ukawa katika zamu ya sehemu nyingine ambayo sio hapa. Hata baadhi ya nchi za Kiislamu sio mchezo, shekhe. Ndio wanasema bwana, vipi, mbona mambo yako yanasema njaa kafiri? Anakwambia njaa kafiri shekhe. Njaa kafiri anakwambia. Kwa hivyo atafanya vurugu, huenda kaua, kapigana mashati kule, wameshikana mashati, wamevuana hiki, subhanallah. Lakini watu wa Gaza, ndugu za Kiislamu, kuheshimu kwao kwa zamu, kuheshimu kwao zamu, basi imeonyesha wazi kabisa, wapendwa watazamaji, kwamba watu wa Gaza wameweza kupasi mtihani katika wakati ambao wengi wetu tungeweza kufeli. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu Waislamu, tabia za watu wa Gaza, watu wa Gaza na Gaza yenyewe na vita hivi vioneshe au viwe ni mazingatio makubwa kabisa katika nafsi zetu, ili tuweze kuzishinda hizi nafsi na tuchukue mazingatio makubwa, tuchungulie watu wa Gaza wanavyoishi, vipi walivyolelewa na Qur'an, vipi wanavyoitekeleza Qur'ani kwa vitendo vyenye kuonekana, hata katika hali ngumu, maafa mabaya, majanga mabaya kama haya, wameweza kuhimili nafsi zao, kuzibeba nafsi zao, zitake zisitake, katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hapa nauliza swali, ndugu zangu Waislamu, ikiwa swali hili ni muhimu sana kumalizia kipindi chetu, ikiwa watu wa Gaza wameweza kudhibiti nafsi zao katika majanga makubwa kama haya, katika afa la vita kubwa gumu kama wanapitia wakati mgumu kama huu, hivi unategemea amani, utulivu, upendo, raha ya nafsi katika wakati wa maisha ya kawaida ndani ya Gaza itakuwaje? Ikiwa hali ya watu wa Gaza wakati wa shida ndiyo hii mlioisikiliza leo, katika siku za kawaida wanaishi vipi kwa upendo, amani na utulivu? Hili linastahiki sana kuzingatiwa sana tena sana na sana. Turudie mahesabu yetu, turudi katika Uislamu wetu. Wallahi tutaishi kama wanavyoishi wanaofanana na masahaba katika nchi yetu pendwa ya Gaza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aurejeshe mji wetu wa Gaza katika mikono ya Uislamu, aurejeshe msikiti wetu wa Al-Aqsa, kibla chetu cha mwanzo, katika mamlaka na mikono ya Waislamu, ili Allah mtukufu ajalie mimi na wewe mpendwa mtazamaji tupate japo sala moja katika msikiti mtukufu wa Al-Aqsa, kibla chetu cha mwanzo, kabla hatujafa. Sema amin, amin, amin ya rabbal alamin. Mkono kwa mkono hadi Al-Aqsa.
Yalia yalingania, Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua. Yalia yalingania, Kudusi yetulilia, ni kama tumeridhia Yahudi kuichukua.
Msikiti wetu Aksa ni kubwa yake thamani, ziara yake ni hasa kwa hadithi ya amini.